Ya Nyeri ambapo jopo kazi la kuchukua maoni kuhusu mageuzi kwenye idara ya polisi na magereza linazuru chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo kuchukua maoni zaidi kutoka kwa maafisa wa polisi chuoni humo. Jopo kazi hilo linaloongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga tayari limepokea mapendekezo kadhaa yanayolenga kuimarisha utoaji huduma kwenye idara ya polisi. Hebu tuungane sasa na mwanahabari wetu Clement Masombo ambaye yuko katika taasisi hiyo ya Kiganjo kufuatilia vikao vya Maraga.
Naam, shukran sana. Ni kwamba hapa tuko katika chuo cha mafunzo cha Kiganjo ambapo jaji mkuu mstaafu David Maraga tayari ashawasili, yuko katika upande ule mwingine kwenye afisi ya kamanda wa chuo hiki ambaye ni Bruno Shioso, na lengo lake kuu la ziara yake siku ya leo ni kuchukua maoni kutoka kwa maafisa ambao wako katika chuo hiki cha Kiganjo kuhusu yale mapendekezo ya kufanya kuleta mabadiliko katika idara ya polisi na vilevile idara ya magereza. Na katika ziara zao za awali maeneo mengine ambapo walikuwa wamezuru ni kwamba walikuwa wamepewa mapendekezo kadha wa kadha.
So nitasoma hiyo intro.
Miongoni mwa mapendekezo yaliyokuwa yametolewa ni miongoni mwao ni kuongezewa mishahara na marupurupu kutoka kwa maafisa wa polisi. Kumbuka kwamba kwa sasa kwa mfano idara kama ya magereza, afisa ambaye anapata mshahara wa chini sana kwa sasa anapata shilingi 20,000 na shilingi 700, lakini wamependekeza kuongezewa mshahara hadi asilimia 150, na iwapo mapendekezo hayo yataidhinishwa, basi hii itamaanisha kwamba afisa ambaye atakuwa afisa wa magereza ambaye atakuwa anapata mshahara wa chini zaidi atakuwa akipata shilingi kama 50,000 hivi. Vile vile kutoka marupurupu ya nyumba ambayo wanapata, afisa wa chini wa idara ya magereza anapata shilingi kama 9,000 hivi, na iwapo mapendekezo yaliyowekwa yataidhinishwa, basi afisa wa chini wa idara ya magereza atakuwa akipata marupurupu ya nyumba ama ukipenda house allowance ya shilingi kama 28,000 hivi. Vile vile mapendekezo mengine ambayo yalitolewa ni kuongezewa mamlaka. Kumbuka kwamba kwa sasa Inspector Generali mkuu wa polisi anasimamia tu ile idara ya huduma za polisi, lakini wamependekeza kwamba awe pia akisimamia ile tuma ya huduma za polisi ambayo inajulikana kama National Police Service Commission. Kumbuka kwamba huduma ya ile tume ya huduma za polisi imekuwa ndio imekuwa ikisimamia shughuli zote za polisi na kushughulikia maslahi ya polisi. Kwa hivyo wamependekeza kwamba awe akisimamia zote mbili, ile huduma ya polisi National Police Service na vile vile tuma ya huduma za polisi National Police Service Commission. Katika idara ya magereza wamependekeza kwamba yule msimamizi mkuu wa magereza, mkipenda Commissioner General of Prisons, yeye aorodheshwe pia kama mwanachama wa lile baraza la usalama wa taifa ambalo linajulikana kama National Security Advisory Council, baraza ambalo huwa linatoa maoni na kumpea rais maoni kila siku kuhusiana na usalama wa taifa. Kwa hivyo kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba msimamizi mkuu wa magereza si mwanachama wa lile baraza, lakini kwa mapendekezo yaliyotolewa kwa sasa ni kwamba wanataka pia aorodheshwe kama mmoja kati ya wanachama katika idara hiyo, katika baraza hilo. Na kwa sasa atakapofika hapa tunatarajia kwamba wale maafisa wa hapa pia watakuwa wakitoa maoni yao kadha wa kadha, na miongoni tu mwa mambo ambayo tunatarajia ni kuimarishwa kwa mishahara, marupurupu na vile vile mahali ambapo wanafanyia kazi na mahali ambapo wanaishi. Kumbuka kwamba swala la makazi mabaya ya maafisa wa polisi, ukitembea vituo vya polisi kadha wa kadha, nyumba ambazo wanaishi ni nyumba za zamani sana, wengine wangali wanaishi kwa zile nyumba za mabati, hali ambayo anasema kwamba kidogo inafanya hali ya utoaji huduma kwa wananchi kuwa ngumu. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo ama mapendekezo ambayo tunatarajia kwamba watakuwa wakitoa kwa mwenyekiti wa jopo kazi hilo ambaye ni jaji mkuu mstaafu David Maraga. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, lakini tutakita kambi hapa kuwajuza watazamaji wetu jinsi mambo yanavyojiri huku.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo kutoka kaunti ya Nyeri, na utakuwa unatuelezea mengi kuhusiana na vikao hivyo kwenye taarifa zetu za hapo baadaye.
Msafara wa mazishi ya aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha umeanza hii leo, ambapo ulianzia katika hifadhi ya Lee na kutarajiwa kukamilika katika shule ya sekondari ya Starehe Boys ambapo marehemu alisomea. Hapo kesho kutaandaliwa ibada ya wafu katika kanisa la Consolata Shrines katika eneo la Westlands, na hapo baadaye tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Willy Lusige ambaye anafuatilia swala hilo, taarifa hiyo. Na kwa sasa mtazamaji, ni picha za moja kwa moja za msafara huo ambapo wananchi na wakiongozwa na madaktari na wahudumu wa sekta ya afya wanaendelea wako kwenye msafara huo, na tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo mbashara kwenye ziara hiyo na mwenzangu Willy Lusige baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa nachukua pumziko fupi, usiende mbali, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.